Mwanamke wa miaka 45 na watoto wanne wateketea kwa moto huku mtuhumiwa wa mkasa huo akiuawa na umati wenye ghadhabu. Rais Ruto awataka viongozi wa dini wakome kuwachochea vijana kuhusu maandamano baada ya kukutana na viongozi wa makanisa ya Kievangelisti. Serikali imewatuma maafisa wa afya Migadini Mombasa kufuatilia kuhusu mlipuko wa ugonjwa usioeleweka uliowaua watu wanne. Na mvutano waibuka kuhusu maslahi ya polisi, tume ya huduma ya polisi ikilaumu idara ya huduma ya taifa ya polisi inayoongozwa na Douglas Kanja kwa kuhitilafiana na majukumu yake. Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Busara na Aman. Tunaanza taarifa zetu za saa 1 na taarifa ya tanzia. Na tukio la kusikitisha eneo la Bulepesa mjini Isiolo limewacha wakazi katika hofu na huzuni baada ya mwanamke na watoto wake wanne kuteketea motoni hadi kufa katika kisa kinachohusishwa na mzozo wa kimapenzi kati ya watu watatu. Moto huo ulizuka usiku wa manane na kuteketeza nyumba nzima, ukiwachoma hai wote waliokuwa ndani. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba moto huo uliwashwa kwa kimakusudi na mwanamke anayedaiwa kuwa kwenye kisasi cha mapenzi. Wananchi wenye hasira walimvamia mshukiwa wakamuua na kuchoma nyumba yake. Hata hivyo, chifu wa eneo hilo Abdi Dida amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa watoto waliofariki walikuwa umri kati ya 7 hadi miaka 15. Miili ya marehemu ilizikwa katika makaburi ya Bulapesa kwa mujibu wa mila za Kiislamu.
Halima Wari Moi alichomewa nyumba, mama na watoto wake wanne wakafa papo hapo jana usiku. So habari ilipotufikia, wananchi walijaribu kukimbia pale ili kusaidia kuzima, lakini hawangeweza. Pia namna ya kupata ambulance hatungeweza, so ikabidi nyumba ikawa ikachomeka ikaisha hapo hapo. Aliyefanya hiyo jambo pia raia ambaye wako na hamaki wameweza kumweka chini, pia ameuawa. Pia kuna nyumba imechomwa. Kuna pia hata zana waende watoto shule, lakini kama serikali tumezuia.
Tungetaka uchunguzi ya dharura iangaliwe kwa undani, chanzo, sababu na kwa nini imefanyika na nani ako nyuma ya hiyo kisa ambayo ilifanyika jana, na imehudhi zaidi ya kupita kiasi.
Na mvutano wa muda mrefu kati ya tume ya huduma ya polisi na idara ya huduma ya kitaifa ya polisi umeibuka tena, wakati huu ukihusu udhibiti wa mishahara na masuala ya kuwaajiri maafisa wa polisi. Na tume hiyo sasa inamtuhumu Inspekta Jenerali wa polisi kwa kuzuia juhudi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi wa mishahara hiyo.
National Police Service.
Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya hesabu za umma, afisa mkuu mtendaji wa tume ya huduma ya polisi Peter Leley alifichua kuwa inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja alikatalia tume hiyo fursa ya kukagua mishahara ya maafisa wa polisi licha ya ombi rasmi kutoka kwa madhibiti ya mkaguzi mkuu wa hesabu.
During the period under review, under audit, the National Police Service Commission was denied access to National Police Service payroll, and hence payroll inspection and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions.
Tume hiyo imeliambia bunge kuwa licha ya mamlaka ya kikatiba ya kuajiri, kusimamia na kuhakikisha ustawi wa maafisa wa polisi, majukumu hayo muhimu yanaendelea kufanywa na huduma ya polisi, jambo linalotaja kuwa kinyume cha sheria na kikwazo kikuu kwa mageuzi ya polisi.
Chair, that just the way JSC, which is an employing commission, is in charge of the payroll and human resource function, just the way Parliamentary Service Commission is in charge of its human resource functions, and the way TSC is in charge of its human resource commissions, we still ask this great parliament to enable us be able to take over the payroll and the human resource functions at the NPS.
Lelei pia amefichua kuwa mara kadhaa tume hiyo imefutilia mbali mchakato wa ajiri wa polisi uliotekelezwa bila kushirikisha tume. Kamati ya bunge ya hesabu za umma sasa inatarajiwa kutoa mapendekezo kuhusu namna ya kumaliza mvutano huo ili kuimarisha usimamizi wa polisi kwa mujibu wa katiba. Eunice Omolo, Runinga K24, Nairobi.
Na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen sasa ametetea ripoti ya idara ya polisi kuwa watu 42 pekee ndio waliopoteza maisha kutokana na maandamano ya Juni 25 na siku ya Sabasaba, akilitaka shirika la kitaifa la kutetea haki za binadamu kufanya kazi kwa ukaribu na idara hiyo ili kusawazisha idadi hiyo. Akizungumza katika kikao cha usalama kaunti ya Turkana, Murkomen amesisitiza utayari wa serikali kurejesha hali ya utulivu nchini, akisema tayari mikakati imewekwa kudhibiti maandamano ya mara kwa mara. Anavyoripoti Sami Adika, serikali bado inaendelea kukadiria idadi ya waliofariki kutokana na uvamizi eneo la Todonyang.
Siku moja baada ya kutangaza kuwa idadi ya Wakenya waliopoteza maisha kwenye maandamano ya tarehe 25 Juni na siku ya Sabasaba ni 42, Waziri Murkomen sasa anasema serikali haijapuuza idadi iliyotangazwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, akisema haina mipango fiche.
Nobody is intending to hide numbers. There is no value in hiding numbers because it's about human beings. And the National Police Service has as a fast and signal. Immediately an incident happens, it's reported directly to the National Police Service.
Kwa miaka sasa, ukosefu wa usalama umetatiza shughuli za kawaida maeneo kame nchini. Waziri huyo wa usalama akisema fedha za ujenzi wa shule maeneo hayo tayari zimetengwa.
A number of schools in Turkana South and Turkana East. As you may have seen, we have about 4 or 5 schools that are yet to be reconstructed. In this financial year, some resources have been given, and we believe that soon KDF will be given the amount so that they can work on those schools and restore them this financial year.
Akirejelea usalama eneo la Todonyang baada ya uvamizi uliopelekea vifo na kutoweka kwa baadhi ya wakazi, Murkomen amesema mipango kabambe imewekwa ili kuzuia visa sawia siku za usoni.
So there is commerce, cross-border commerce, there is fishing that is going on there, but there is also livestock farming. So all these activities happening there, and there is also boundary encroachment because of proper absence of security presence in that particular area.
Usalama ukiendelea kuwa donda sugu maeneo tofauti, swala kuu linaloangaziwa ni iwapo hali ya utulivu itarejea, haswa sasa vijana wakionekana kughadhabishwa na serikali ya Rais William Ruto. Sami Adika, K24, Nairobi.
Naam, asante sana Sami kwa taarifa hiyo. Na Rais William Ruto amewataka viongozi wa dini kuepuka kutoa matamshi yanayoweza kuchochea vijana wakati huu ambapo kuna hali ya kutoridhika miongoni mwa umma nchini. Rais aliyesema hayo alipokutana na maaskofu, wachungaji na wainjilisti katika ikulu ya Nairobi mapema hii leo.
Wakati wa kikao hicho na wajumbe kutoka shirikisho la makanisa ya Kievanjelisti na kiasili ya Kikristo nchini, Rais Ruto aliwahimiza viongozi wa dini kuwa waangalifu wa maneno na matendo yao, hasa wakati huu ambapo vijana wanaeleza hisia zao za kutoridhika kutokana na changamoto za kiuchumi.
Kuja mniulize mambo ya uchumi, mtajibu. Mambo ya kilimo mtajionea wenyewe. Mambo ya SHA mtaniambia. Mambo ya affordable housing na mambo ya markets na mambo ya hostels na mambo ya ajira ya vijana mtaniambia. Na mtaniambia nani yako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye.
Kauli yake inafuatia matamshi ya baadhi ya viongozi wa kanisa ambao walionekana kuunga mkono maandamano ya kizazi cha Gen Z hasa ya hivi karibuni. Ingawa viongozi hao wa kidini walitoa wito wa amani, walikiri pia kuwa malalamiko ya vijana ni ya kweli na yanapaswa kusikizwa.
Kwa sababu pahali umeenda umechoma hiyo biashara, hiyo biashara ni ya mokoro wako, ni ya mzae wako, ni ya sistako, ni ya babako. Sasa tukichoma tunajisaidia na nini? Tunaelekea wapi kweli? Yenyewe tumekosa mwelekeo mayuti, lakini hata kama venye Bible inasema prodigal son, tunaweza rudi nyumbani tukuje kwa baba yetu Samoei Ruto na atatukubali.
Rais Ruto aliwahakikishia kuwa serikali yake inachukua hatua za kukabiliana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Alitaja makubaliano ya ajira nje ya nchi ambayo yamewawezesha Wakenya 400,000 kupata kazi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita.
Tunataka kuhakikisha kwamba tunatandaza internet kila mahali. Tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira katika mitandao. Mitandao isiwe ni mahali pa matusi, iwe ni mahali pa kupanga ama kutengeneza pesa kwa ajira na biashara. Saa hizi nikiongea na nyinyi, 180,000 young people wanafanya kazi katika mitandao.
Rais alisisitiza tena dhamira ya serikali yake kufanya kazi kwa ukaribu na makundi ya kidini, akilitaja kanisa kama mshirika muhimu katika ujenzi wa taifa na malezi ya maadili.
Sasa niwaulize, mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe, alafu ya State House ibaki ya mabati? Kuna ukweli hapo kweli? Hata nyinyi kwa huruma yenu hamwezi kuwa hata na huruma kidogo.
Nikiripotia runinga ya K24, jina langu ni Robbie Omondi.
Na tukiachana na hayo, mamlaka ya nishati na petroli EPRA imetetea ongezeko la karibuni la bei ya mafuta ikisema kuwa ongezeko hilo halijachangiwa na mfumo wa udhamini wa tozo ya matengenezo ya barabara ambao bodi ya barabara nchini ilitumia ili kulipa madeni ya kiasi ya bilioni 175 na kufufua zaidi ya miradi 580 ya barabara iliyokwama kote nchini. EPRA inasisitiza kuwa ongezeko hilo limesababishwa na gharama kubwa za kupakia mizigo bandarini, kuongezeka kwa gharama za usafirishaji wa kimataifa na kuongezeka kwa bei za bidhaa za mafuta zilizosafishwa katika soko la kimataifa. Basi kwa upande wake, waziri wa usafiri Davis Chirchir pamoja na mwenzake wa hazina John Mbadi wamesisitiza kuwa mfumo huo wa udhamini si kuunda deni jipya bali ni uuzaji wa haki za mapato, baadaye tozo ya matengenezo ya barabara na bodi ya barabara kwa shirika maalum lililoanzishwa kupokea mapato hayo.
We are going to use the resources differently and better. So there is nothing, nothing at all secret about securitization. Everybody knows it. Where does he live if he doesn't know that we were securitizing this money? And we will continue securitizing it. And we have no apologies to make. There are people who have roads until their bedrooms. They don't know that other people are suffering. So they only want those roads up to their bedrooms to be maintained. There are other constituencies in this country which have no zero tarmac.
We've been able to raise funds and address some of the challenges facing our roads. A number of them were pending bills, a number of them were maintenance challenges, because the maintenance vote alone from RMLF may not be adequate to maintain all our roads. And I want to confirm that the formula that has been developed to take care of length of roads, the traffic on the roads, the class of the road, and so on and so forth, will distribute, is basically meant to share the revenues from RMLF between the national government for purpose of maintaining national roads, depending on the class of the road, and the county government. And we are quickly working through that amendment so that we can unlock the challenge.
Na kwingineko, mahakama ya Milimani imetoa hati za kukamatwa kwa mbunge wa Juja George Koimburi na wengine wawili kwa kushindwa kuhudhuria kesi inayohusu tuhuma za kukisiwa kutekwa ili kuepuka kukamatwa katika kesi ya ulaghai wa ardhi. Basi hakimu mkuu Ben Mark Ekhubi alitoa maagizo hayo baada ya Koimburi, Peter Kiratu Muhia na mmoja anayetambulika kwa jina Njuguna kutofika mahakamani kujibu mashtaka ya kupiga njama ya kuzuia haki itendeke. Watuhumiwa hao wanadaiwa kupanga utekaji bandia wa Koimburi mnamo Mei tarehe 25 ili asifikishwe mahakamani kujibu mashtaka ya ulaghai wa ardhi. Washukiwa wengine watano tayari wamekana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana.
Warrants of arrest to be issued to George Kiamburi Ndung'u, the first accused herein. Also, warrants of arrest to issue to the sixth accused, one Peter, and the seventh accused person, Njuguna alias Njugush. On the question of bond and bail in respect to the accused person who are in court, the second, third, and fourth and fifth, I retain the same bail terms, that of Kenya shillings 300,000. I'll have a caveat on that, that they will have each avail three contact person, yeah, whom will be examined in court. So they will avail three contact persons each To confirm and to assure the court of their attendance, and the three will be examined in court. We'll take a mention, a pre-trial date in 2 weeks.
Na mtazamaji, basi hizi ndizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia usiku wa leo katika taarifa zetu za K24 saa 1. Kufikia hapo nitakuwa natamatisha taarifa hizi na moja kwa moja tutakuwa tunaendelea moja kwa moja mubashara kukuletea matangazo maalum ambayo ni ya The People Dialogue, tukiangazia masuala muhimu ambayo yanalikumba taifa. Na nitakuwa nachukua fursa hii kumpisha mwanahabari Fatma Chidagaya ambaye atakuwa anajibu ama atakuwa anasoma baadhi ya zile jumbe ambazo umezituma mtandaoni. Kumbuka kwamba tulipokuwa tunaanza kipindi tulikuwa tumekuuliza swali la siku tukitaka sana utume maoni na vile vile mapendekezo yako kupitia mitandao yetu ya kijamii ya K24 na vile vile Kameme TV. Na moja kwa moja basi kwa mengi zaidi nampisha mwenzangu Fatma. Fatma, kwako.
Naam, shukran sana Busara Naman, vile vile shukran Peris Muthoni Wang'ang'a. Mtazamaji, baada ya muda wa lisali moja tumepokea jumbe tele kutoka kwa watazamaji wetu kupitia mitandao yetu ya kijamii, vile vile kupitia nambari zetu za simu. Hapo awali tuliangazia swala la siku na tukakuuliza, je, Kenya inaelekea wapi? Mtazamaji, narudia, je, Kenya inaelekea wapi? Tukiangazia siasa, uchumi na kijamii. Kwa hivyo endelea kutuma maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii, vile vile tumia nambari zetu za simu ambazo ziko hapo kwenye runinga yetu. Haya, hebu sasa tusome baadhi ya jumbe zenu. Kamau anatuambia Ruto has gone back to church to confuse them. Instead of opening jobs to the youth, he's building affordable houses, of which doesn't benefit Kenyan youth. Those close to him are appraising SHA, of which it's full of corruption. He has captured the Senate, the judiciary and the parliament. Tukisonga mbele tunaye mtu alitumia ujumbe kutoka WhatsApp anasema, mimi ninatoka Eldoret. Kenya inaelekea pahali pabaya zaidi chini ya uongozi mbaya wa Ruto pamoja na wapambe wake wanaompoteza. Tukisonga mbele, mtazamaji, Ray kupitia WhatsApp pia anatuambia Ruto ordered police to shoot Gen Z in the leg, yet the real criminals who are the state-sponsored goons were the ones looting and causing chaos. Peaceful protesters were met with violence and worse, young innocent juniors were killed for simply raising their voices. The government staged the violence, that used it as an excuse to silence truth with bullets. Gen Z asked for justice, not funerals. If this is leadership, then it's soaked in blood and not vision. Tukisonga mbele, Kim pia kupitia nambari yetu ya WhatsApp anasema, we as Kenyans know our democratic rights. We not only know but also understand the constitution. We can't see those we have given chance taking us to hell and still be quiet. We don't want to be forced into things we don't want. We want accountability and transparency. We don't want lies. If you can't fulfill, don't promise. If the president is incapable, resign. That order is unconstitutional. Power is transient. Only 2 years and we make better decisions. Mama Rukia kupitia njia yetu ya WhatsApp anasema tukipigwa risasi sote tukiwa vilema, atapata wapi tax na walemavu hawalipi tax? Na swala zuri hilo. Charles Sakawa kupitia WhatsApp anatuambia Kenya inaelekea pabaya zaidi na ni bayana kwamba Rais Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwa jumla wamekosa mwelekeo na kuhama in totality from the bottoms up agenda. Rais apunguze hasira na kisirani na kupata washauri wazuri watakaomjenga kimawazo angalau amalizie miaka miwili iliyosalia, and not the illiterates like Sudi, maana inaonekana his 2027 re-election is next to impossibility na ndoto ya mchana. Tukiendelea mbele, Mama Rukia pia amerudi anatuelezea tena, many people have gone out of their way in Kenya to realize we in Kenya are much better off. Maandamano hayatengezi bali huharibu. Tafadhalini tujaribu kuongea badala ya kugombana. Rais pia ajaribu kuwa na hekima. Huyo ni Rukia kutoka kaunti ya Mombasa. Naam, mtazamaji, kutokana na yaliyojitokeza ni bayana kuwa wengi Wameeleza kutoridhika na hali ya uongozi nchini, wakiona kuwa mazungumzo yanayopendekezwa ni njia tu ya kupunguza joto la hasira za wananchi. Tukitazama hali ya upinzani, kuna hisia kuwa walisalitiwa katika makubaliano nao ya NADCO na sasa wanataka kusalia nje. Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni ameyataja mazungumzo haya ya Conclave kuwa utapeli wa hali ya juu. Kwa upande wake, Senator Omtatah ambaye pia ni mgombeaji wa kiti cha urais mwaka 2027 anasema hayuko tayari kuhusika na mazungumzo yoyote. Vile vile, hata hivyo, viongozi wa kidini wameunga mkono mazungumzo na pia wamejitolea kuwa wawezeshaji wake. Na sasa nikirudi kwako, Majibu Kitsao, tumeshuhudia mazungumzo kadha katika historia ya taifa hili letu la Kenya. Ni kitu gani haswa kinachofanya mazungumzo haya ya sasa kuwa ya kipekee hadi tuamini kwamba yatafua dafu?
Mambo ni mengi yametukumba kama taifa. Maandamano yameshuhudiwa kila mahali kama nyasi baada ya mvua. Viongozi wa kisiasa wanatuimbia wimbo wa kwamba hali ni shwari, ilhali wananchi upande mwingine wanasema vitu kwa ground ni different. Je, tunaelekea wapi kama taifa? Tutapata majibu ya mengi na pia kuhusiana na lile agizo la rais la kupiga risasi mguuni na pia vile vile lile la kupiga risasi kuua kana kwamba wananchi ni wahalifu waliotoroka filamu ya kihalifu. Siko peke yangu, nitakuwa nasema nao wachanganuzi wa masuala ya siasa, wanasiasa na wachanganuzi vile vile wa masuala ya uongozi na pia Gen Z ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kupigania uongozi bora. Naitwa Majibu Kitsao na moja kwa moja nianze kupata majibu kwake Peter Mutua. Je, tunaelekea wapi kama taifa?
Kulingana na ramani na shughuli tunazo Kenya wakati kama huu, hatuna pa kuelekea kwa sababu njia tunayoshika, mambo tunayofanya haiko kwa ramani ya Kenya. In other words, where we are going, it is not on the map.
Unasema mbele ni giza totoro, hakuna mwanga wowote.
Where we are going is not in the map.
Asante. Jim, unasemaje?
Mahali ambapo tunaelekea udikteta. Ukiangalia zile vitu ambavyo tumeona, wanahabari hawana haki zao, hakuna haki, freedom of assembly, freedom of movement. So zile freedom zote ambazo tuliona katika katiba ambavyo tulijipa, serikali kupitia rais na security apparatus wameamua ya kwamba hatuta enjoy hizo freedoms. Na kwa hivyo lile ambalo sasa limebaki ni kitu kimoja tu, wao kusema ya kwamba ile hali ya taharuki ambayo iliko katika nchi hii itabidi tusikue na uchaguzi mwaka wa 2027 kwa sababu wanahitaji kushikilia nchi vizuri. Kwa hivyo mahali tunaelekea ni udikteta tupu.
Na je, utalichukiaje hili kwamba kunashuhudiwa maandamano kila uchao na rais akijitokeza akisema kwamba hali ni shwari, uchumi unaimarika, kila kitu kiko sawa? Hii inamaanisha nini kwako wewe kama mwananchi? Unasema hali si shwari, lakini kiongozi wako anasema kwamba tuko sawa.
Lakini hali ni shwari kama yeye ako na 1.2 billion ya kujenga kanisa zake binafsi. Hali ni shwari kwake. Sitarajia tokea aseme ya kwamba hali si shwari. Mtu ambaye ana 1.2 billion ya kuweka kwa mjengo, huyo ni mtu ambaye kidogo hali zake ziko shwari. Lakini serikali ya William Ruto limekuwa na hii tabia ya kwamba kama hawapendelei kitu wanaingiza kichwa kwenye mchanga na nyinyi mtapiga kelele. Na mara nyingi wanasema ya kwamba sisi Gen Z tuko delulu. Zile vitu ambazo tunasema ni vitu vyetu tu, wao hata wanashangaa hakuna maandamano. Tulikuwa na maandamano, wakisema kukuwa na maandamano ilikuwa ni vurugu kidogo kidogo hapa na pale. Kwa hivyo wako katika hali ya denial. Lakini pia ujue ya kwamba mara nyingi huwa ako na ile tunaita paranoia. Paranoia ni utasikia ya kwamba akiamka anasema hii maandamano ambayo tunaona imefandiwa na watu kutoka Amerika, imefandiwa na Ford Foundation. Siku nyingine anaamka anasema hii ni kazi ya shetani, hii hata sasa si funding ya Amerika, hii tu ni sasa ni shetani anataka kuharibu nchi. Kwa hivyo ni paranoia, kila siku anaamka na kitu kipya ambacho he's become weird.
For lack of a better word. Na hiyo itaendelea hivyo, na ukiona rais akiwa hivyo na viongozi wote ambao wako nyuma yake wakizungumza namna hiyo, ni kuonyesha ya kwamba hawajui hali halisi ya nchi, hawasikizi ground vile ground inasema, na ground ikisema kitu tofauti na kile ambacho wanataka, hawatakubaliana na sisi.
Asante. Nimpate kauli yako Chris Mulwa. Je, unaungana na kauli zake Jim na mwenzake hapa kwamba wale viongozi hawana ufahamu wowote na kinachoendelea pale ground na tunaelekea wapi?
First and foremost, I want to say asante sana, asante sana. My name is Chris Mulwa, Deputy Party Leader of Empowerment and Liberation Party, na pia ni wakili. One thing I want to say, as a nation, as a country, we need to understand that many things as a nation, let me put it this way, there's a country and as a nation. As a country, we can say that in different sectors, some are doing well, some are not doing well. But as a nation, we don't have a purpose and a direction as a nation. The nation has been defragmented to many self-interest groups. And unfortunately, because of those different self-interest groups, leave alone politicians, leave alone business people, leave alone the youth, we are all divided and we don't have a common goal as a nation. So I can say as a nation, as a people, we are not heading in the right direction.
Asante.
But as a country, we are making progress. We are a country together in name, yes.
Asante. Tutakuja hapo kwa migawanyiko ya tabaka la kisiasa, wale viongozi, na pia umetaja swala la Gen Z. Nipate kauli yako Nick Mwangi, pia wewe umekuwepo, umeshuhudia ambayo yametokea kwenye nchi yako, utasemaje tunaelekea katika njia inayofaa ama hatujui tunaelekea wapi? Giza totoro kwa mbele.
Asante sana Majibu. Kwa majina ni Nick Mwangi. Mimi ndio katibu mkuu wa chama cha Gen Z inaitwa Kenya Hadi Party. Kuanzia mahali ndugu yangu aliachia, ni jambo la kuhuzunisha sana. Maana jana tumetoka Kiambu, Majibu. Tumetoka Kiambu kumzika Bridget Njoki, mtoto wa miaka 12. Hakuwa kwenye maandamano, akapigwa risasi. Friday tulikuwa Murang'a kumsindikisha ndugu yetu Boniface Kariuki, kijana wa miaka 22, alikuwa anauza mask. Kila mtu alimwona mchana peupe. Juzi pia nikakuwa Machakos, kijana mwingine anaitwa Elijah Muthoka kutoka pale Roysambu constituency akapigwa risasi, mamake alikuwa amemtuma dukani kwenye kichwa. Ni jambo la kuhuzunisha sana Majibu, sababu tukisikia waziri wa masuala ya ndani akisema mtu apigwe risasi, wazazi wanahuzunika sana. Hapo mbele tunasikia pia rais anakuja na ni kama anachochea moto, anasema mtu apigwe risasi la mguu ama risasi la paja. Tumeenda tumetembea kwa Daktari Gikonyo, tukamuuliza ushauri, je, ukipigwa risasi ya paja utakufa? Akatuambia ndio, 99%. Maana paja liko na mshipa unaopeleka damu direct kwa moyo, na ukivuja within sekunde 3-2 wewe umeenda. Hapo mbele tena tunapata mbunge wa pale Belgut anaitwa Nelson Koech, anakuja na mkosoa rais, anasema hapana, vijana wasipigwe nini? Wasipigwe risasi kwenye paja, wapigwe risasi kwenye kichwa.
Je, hii inamaanisha nini Bwana Nick? Kwa maana tunasema kwamba wale ambao wamekuwa waathiriwa wengi wa visa vya kupigwa risasi na polisi wengi si wahalifu. Huyo msichana wa miaka 12 hakuwa mhalifu na ni wazi kabisa. Na pia vile vile yule bingwa aliyepigwa risasi akiuza barakoa, wengi hao sio hawakuwa wahalifu. Hii inamaanisha nini? Kwamba wanasema wapigeni risasi wahalifu wa maandamano na wale ambao tayari wameathiriwa awali hawakuwa wahalifu.
Na ndio maana nasema leo rais ameita wana evangelisti pale State House. Sisi tulidhania ataomba msamaha wazazi wetu, kwa maana yeye ni Mkristo, alikuja kutuomba kura kama Mkristo, lakini anatuonyesha hali ya uhuni sana, hali ya unyama mchana peupe. Sababu ukiona jana sinema ya mamake Bridget alitoa machozi akisema, akiuliza maswali sana kwenye rais. Ule ni mtoto alipigwa risasi akiwa ndani ya nyumba akiangalia runinga. Hakuwa kwa maandamano, hakuenda mahali popote, alikuwa sebuleni.
Majibu ni jambo wazazi wetu wanashindwa la kusema, wanajiuliza Kenya hii ni yetu ama huyu tulichagua mtu, tulichagua wanasema sitaki kuenda sana, wanasema tulichagua mtu ama jitu. Hilo ndo maswali wanajiuliza sana wazazi wetu.
Asante, ni swali ameuliza hilo Nick Mwangi. Nipate kauli ya Mushanga Kiragu pia vile vile, wewe pia ni wakili, tueleze kama wakili tunaelekea wapi kama taifa, kama Mkenya kawaida, na pia vile vile pia kisheria.
Naam, asante sana Majibu kwa hilo swali. As a country in 1963 we had the Lancaster Constitution. The Lancaster Constitution was a constitution of the government, for the government, by the government. In 2010, we adopted a constitution for the people, by the people, and for the people, by the people and of the people. Kwa hivyo pale ambapo tunaelekea kama nchi si pahali pazuri. We are going back to the Lancaster Constitution. A government of its own self, for its own self, and by its own self. Pale ambapo tunashuhudia vifo vya watoto, vifo vya binadamu ambaye hana makosa, binadamu ambaye anauza mask, binadamu ambaye alikuwa anaendeleza biashara yake, binadamu ambaye alikuwa kwa balcony anaangalia maandamano, hayuko kwenye maandamano, amepigwa risasi. So where are we headed as a country? It is a government eating its own people, the oppressor oppressing the people who are already oppressed.
Na kwa kifupi, kabla upatie mwenzako kipaza sauti, labda je, ni nani wa kulaumiwa? Kwa maana shida ni nyingi, nani wa kulaumiwa?
The buck stops with the president, Majibu. Rais.
Asante.
Thank you.
Nipate kauli ya bingwa pia, unaungana na kauli za wenzako kama uko na maoni kinzani.
What I would like to say, I would like to say that one, we have a country we need to protect. And before everything comes, we have the country. Even if we may have diverse and divergent opinions, our ideas might be so complex and divergent, but we must look at the preservation and the restoration of our country, because that is what is so important. So I would like to say that and admit that the country is not doing so bad, even after the demonstrations. Everything has picked. You see now we have a lot of things we want to talk about, including football, the Kasarani Stadium and everything. So everything has just picked. Yeah.
Na utazungumziaje wale ambao wameuawa kwenye maandamano? Unaunga mkono kauli ya kwamba wapigwe risasi mguuni ama unasema pia wapigwe risasi wauawe?
You know,
Unataka nchi ya viwete ama waliofariki?
the president didn't say that you shoot everyone who is trying to demonstrate, because that is given in the constitution. There's an article that states that if you feel like there is inadequacy in terms of representation, then you can go out and picket. It is allowed. The president did not say that everybody should be shot. The president only talked about the people who are going to loot business. Because Majibu yourself, business associates know how long it takes for a person to build any business. There was a lady talking and she was saying that it has taken 16 years to build a business and you're going to turn it down in just a few time. There was one of the people, let me give you an example. There was one of the people in Kasarani who I won't mention his name, and he was protecting his business, and he had a gun shooting in the air so that the people does not infiltrate into his business. It really pains because building a business is not easy. So the president didn't order that everybody should be shot. What we are trying to do, we want to protect businesses, because as far much as the economy, as far much we are the people who should protect the economy, even if everything lies with the president, sisi ndio tunastahili kuchunga uchumi wetu. Iwapo tutaingilia nini za watu, then we will take it down more than even we will think.
Asante. Naona mwenzako kando yako Bwana Isaac Otieno, katibu mkuu wa Bunge la Mwananchi, anacheka. Unasemaje?
Kwanza nakushukuru Majibu. Kwa majina naitwa Isaac Otieno, katibu mkuu Bunge la Mwananchi. Nashangaa sana na watu ambaye wanaongea ya kwamba
Karibisha tukusikie na mbona anatazama pale State House.
okay, nashangaa sana Kwa wale ambayo wanasema nchi inaelekea mahali pazuri, hii Kenya tuko gizani, tuko gizani, na yule mtu ambaye inafaa tuweke kwa light anazidi kutuweka gizani. Hii kitu inaanza na rais, ikikuja ikiteremka kwa serikali yake na parliament, wajumbe wote wamelala kwa kazi. Na hii ndio maana tunasema hivi, nchi hatuko mahali pazuri hata kidogo. Na ikizidi hivi, katiba yetu imetuonesha vizuri ya kwamba, inatuambia vizuri ya kwamba the power belong to the people. Sasa hapo kwa power belong to the people, na tukapewa ya kwamba tunaweza ipeana kwa wabunge kutufanyia, na ikiwazidi tunaweza ichukua na tuifanyie venye tunahitaji. Sasa hapo katiba haikutuelezea ni nini ambayo tunaweza fanya zaidi, but ukweli inabaki ya kwamba nguvu tuko nayo katika katiba. Kwa hivyo tunasema hivi, serikali ya William Samoei Ruto imeanguka, na badala warekebishe, wakitengeneza kitu kidogo leo, kesho yake wanairudisha nyuma 50 kilometers away.
Asante. Nipate kauli ya pia Bwana Ireri kando yako, utasemaje kuhusiana na gumzo hili?
Thank you so much. My name is Ireri Wallen. When I was a young kid, my grandfather told me, do not let the hyena to be in charge of the sheep. We made a mistake. We gave the hyena the powers to take care of our resources. We have been losing left, right, and center. The people we trusted to protect the constitution have been mutilating it. Wamekuwa ni kama wanaitafuna. They do not respect the constitution. So the main question you asked was, where are we headed to as a country? So far, very bad. We are headed nowhere.
Asante. Jimu, nasemaje?
Majibu, wengi wetu tunakubaliana ya kwamba nchi haiendi pazuri, lakini there's a ray of hope. These young people who have refused to bend the knee, these young people who protest every day, who show up every day, who have refused to let the political class in general and William Ruto in particular to have their way. These young people who, despite the terror, these young people who've been labeled tribalists, terrorists, and whatever else, they are the hope for this country because they have refused to bend the knee. And the more force you see, the more terror you see being rained on you as a young person, the more you know you're in the right direction. Because we are wrestling this country from decades of being held captive by the political class, and the people are taking back their country.
Nao vijana ambao ndo kwa wakati mmoja walitajwa kuwa wakora na hii serikali wameitwa kwenye ile meza ya mazungumzo. Je, waende ama wazidi kukataa?
Kile ambacho naweza sema ni Raila Odinga, kuna ripoti nyingi sana Raila Odinga anaweza angalia. Anaweza rudi 2007 aangalie ile ripoti ya Agenda 4 ya National Accord, anaweza angalia ile ripoti ya Kriegler, ya Waki, ya Truth, Justice and Reconciliation Commission, anaweza kuja angalia ile ya NADCO, aangalie ile 10 point agenda walisign juzi, achukue any of those reports, waende wajadiliane na Ruto. Na pia Raila Odinga vile namjua hawezi shindwa kupata vijana kama 2,000, 3,000 aweke kwa stadium aseme wamejadiliana. Hiyo haiwezi mshinda. Na serikali pia imekuwa na pesa, hata wamekuwa na pesa ya kutafuta goons, au goons wapewe pesa kidogo waweke kwa stadium, wa discuss, wa dialogue, waseme zile vitu ambazo wanataka. Kwa hivyo hiyo ni haki yake hiyo, na unajua uzee unapoingia mzee anahitaji kitu ya kumkeep busy. Kwa hivyo hiyo dialogue ya Raila hiyo ni sawa tu, aende Kasarani wherever afanye tu dialogue, lakini sisi tunajua hiyo dialogue yake na William, na pia apate chai kidogo, hiyo ni sawa, hiyo hatuwezi mkataza na tunajua atafanya, lakini sisi tu hatutaenda.
Asante. Nirudi kwako Bwana Peter. Ni kweli tunalalamika kwamba nchi haiendi katika njia inayofaa, lakini tukiangalia kiuchumi, Je, ni sawa wananchi wakizidi kulalamikia mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali? Kwa sasa mafuta yamepanda bei na kuna kiongozi ambaye ametoa bilioni kadhaa kuweza kujenga kanisa. Sisemi ni vibaya, lakini ukiangalia jambo kama hilo hataki uchumi, je, ni sawa?
Kwa utangulizi wangu nilisema mali tunaelekea hapa, hapa hakuna. Nilikuwa namaanisha hivi, ukiniuliza mambo ya uchumi, ukiniuliza mambo ya mtu fulani akaahidi atatumia bilioni 1 afanye ajenge kanisa mahali fulani, niliposema where we are going it is not in a map, ni kwa sababu Kenya ambayo tulikuwa tunajua na tunaijua hatuna. Kwa hivyo sometimes when you are lost on the way, especially now, the only advisable thing to do is factory set. Go back to the factory setting, you start afresh, kwa sababu hata tukizungumza hapa miaka 20 na nimeona hapa tuna maoni tofauti na maoni yetu tofauti, tutaendelea kuzungumza. Na kusema ukweli, nikiangalia hapa tuko watu kama tuseme 5, 6 kule huku wawili, hatukuweki ndani na wale wengine. Ukiangalia the percentage of the people who are saying we are in a right position is less than 10%. Ni kumaanisha 90, watu 90 ndio wengi, na walisema ungana na wengi, game iishe mapema, na wengi ni wale wanasema haifai. Na ndio sababu mimi mwenyewe nasisitiza tuwe na factory setting na mambo pasipo kudanganyana hata kidogo.
Ukisema hii factory setting unamaanisha nini? Je, tungoje uchaguzi mkuu mwaka 2027 pale kwenye debe wa Kenya wafanye maamuzi ambayo ni ya kueleweka, ama kwa sasa unadhani kwamba viongozi wako tayari kumsikiza mwananchi wa kawaida?
Factory setting, the person who has the key is only one person, the president. Kwa kakangu hapa Jim, ulimemuuliza mambo ya kikao. Wewe nikikuuliza hapa pasipokuwa na madharau, whether wewe ni mzee, wewe ni kijana, who is the president of the Republic of Kenya? Simple arithmetic multiple choice. Who is the president of the Republic of Kenya? Ni nani?
William Samoei Ruto
Aha. Then who is Raila? When Raila says he's going to have a conclave, as who? As who? Will he be just walking and getting instruction from whoever?
amekuwa kiongozi wa upinzani kwa muda mrefu, hata kulikuwa na ile ripoti.
Nauliza, tuna serikali, tuna nchi inaitwa Kenya, tuna uongozi. Ule uongozi angetoa nafasi kama vile leo tuliona watu wakienda kutembea, angetoa nafasi aseme tutakuwa na kikao. Nafikiri kwa maoni yangu Jim India hapa na wengine hawangesema hakuna kikao. Lakini mimi sasa kikao, rais peke yake ndio anaweza itisha kikao. Na kwa sababu nimesema we need factory setting. Factory setting, simu yako ikijaa na ikiwa na shida, you put it, you do it another time, or you correct the situation there and then. Factory setting is a president, not any other. Manake alipozungumza kama Nick hapa alisema, aliposema wakora wafunjwe mguu, tutawapeleka hospitali kisha tuwapeleke kotini. Mashabiki ambao wana wao, the buck does not stop with them, the buck stops with the president. Wakasema hata auawe. Sasa haya mambo tugome, na ndio tufike mahali tukitafuta Kenya tunaipata kwenye ramani. Lazima kuwe na factory setting. Rais mwenyewe aitane. Siku wakati aliitana kwa X wakazungumza na waliingia, vijana waliingia. Kwa hivyo aitane kwa njia zake yeye mwenyewe na nguvu na mamlaka. Na nitazidisha kusema kama rais ana upako, maana yeye ndio rais wa Kenya, atumie nguvu, mamlaka na upako, atafute jinsi ya kuzungumza na walio wengi, ndio game ishe mapema.
Asante. Nipate kauli yako Chris. Ndio tunamlaumu sana Rais William Ruto, lakini tunasahau kwamba ni kweli yeye ndiye kiongozi wa taifa, lakini kuna wale viongozi wa pale chini ambao pia kuna wale ambao ni wabunge. Tukisema kwamba tunamlaumu yule ambaye ni yuko pale juu peke yake, je, tutakuwa tunakosea kwamba kuna wale ambao wako pale chini lakini pia wanakosea? Ukisema ama kama rais atasema wapigeni risasi mguuni na mjumbe atokee aseme wapigeni risasi muwaue, je, tunakosea tukielekeza nguvu zetu kwa rais tunasahau hawa wabunge?
Thank you very much. I want to agree with all my brothers in all the points that they have raised here. And I also want to agree that I respect the Gen Zs, what they are doing and what they are fighting for.
But there's something I said earlier. As a nation, we are a country as Kenya, but we are not a nation. You see, what is happening as a nation, our agenda has become politicians. Our agenda has become the president. Our agenda has become maandamano. But we are forgetting what do we want as the people of Kenya. Let me put it this way. The maandamano which happened on the 17th of June, when they invaded parliament last year, I remember I was there in that maandamano, and the people were very organized and they were very focused. Now, when we fast forward to this 25, this last maandamano of Sabasaba, I want you to show you how, as a nation, there is a problem. There were 5 groups in that maandamano, and I want us to be practically honest. There were the Gen Zs, the patriots who believed in what they are doing. They were the frustrated Kenyans who have no jobs, who have no opportunities. They are seeing their parents can't provide for them. They were in that maandamano. They were the goons, whether hired by politicians or the state, they were in that maandamano. They were police who were trying to protect the properties of people who were in that maandamano. And let's not forget, they were the property owners who were in that maandamano. Everybody in that maandamano had different interests. Now, as a nation, we need to first accept Gen Zs have a point. The property owners have a point. The goons have no point. And because of that clash, as you see right now, there's a nation, we are actually divided. We are divided because everybody's self-interest is taking place. Now, I understand it's unfortunate beyond words when you see lives are lost and lives are short. But there's something you also have to understand. We are forgetting, we're focusing too much on how the life was lost on Maandamano. But have you asked yourself how many women have lost their life through femicide? Very many. In fact, if you go to the police department, they will tell you there are more femicide deaths than Maandamano deaths. How many people who have left their elderly at home to die? Go to the remote areas. We call people from Somaliland, Northeastern, who are from Somalia. How many people of them have died because of forced early marriage, and nobody's condemning it? That's why we need as a nation to come back. We should not focus on dialogue. One thing as a nation, let's stop putting pressure that the president, you know, wacha nikwambie kitu. Ukienda kwa mkutano na unaongea na mtu and he doesn't want to listen, he doesn't want to say anything, are you going to force him to listen to you? That's why as a nation, we need to sit down and have a dialogue amongst ourselves. Do you know what fuels these politicians? It is us. But if we tell these politicians, hey, we don't want you, we are tired of you. In fact, let me tell you what Kenyans need to know. And I have interacted with many politicians. I agree with my brother when he says we need to do factory resetting, but I'd rather say we need to delete. And I'll tell you why. The problem with our politicians and this nation, and let's just be honest, it is self-interest. And 1 minute, 1 minute.
Asante.
And the reason this self-interest is what they are using us to fight each other. So the question is, and I want to ask you as Kenyans, are you be willing to be eaten by a hyena or a lion or a wilder dog? Because they're all the same. So we need to decide, are we going to be at the bottom of the food chain, or we just decide as Kenyans, we have to be on the top? Thank you.
Asante Chris. Nipate kauli yako Nick. Ni kweli nataka tumalize hili swala la mazungumzo kabisa hivi leo. Haya mazungumzo ambayo yanaitishwa na viongozi na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, je, ni mazungumzo yanafaa kuitishwa na yeye ama kiongozi amesema yanafaa kuitishwa na rais, ama unaungana ile ya kauli ya kwamba wananchi wenyewe wanafaa kuja pamoja kuwa na mjadala baina yao wao wenyewe?
Kwanza ni kukosoe majibu. Former Prime Minister Raila Odinga si kinara wa upinzani, ako ndani ya serikali. Shika hilo, yuko serikalini, sababu unaona ametulia sana na mzee anakula vizuri sana, lakini tumkumbushe, na vijana tunataka kumkumbusha sababu sisi akili yetu bado haijazeeka sana.
Yuko serikalini.
Naona yeye ameenda sana uzee, labda anasahau. Tumkumbushe, juzi juzi tu pale tulikuwa na NADCO report, tulikuwa na Sufuria movement, tukatoka uwanjani, Right? Bado aliyekuwa rais ni William Ruto, tukatengeneza NADCO report. Haya, juzi juzi tena wakakuja na vipengele ngapi? 10 kati ya UDA na ODM, si ndio? Juzi tena natuambia tufanye nini? Intergeneration Conclave. Sasa tunauliza maswali sisi kama vijana, zile vipengele vyote wameandikiana tangu ya NADCO report, tangu ya zile vipengele zingine za amani za wametuambia juzi, ni nini la msingi sana tutaongea yenye hatujaongea? Hilo ndo maswala vijana tunaulizana, lakini tusiende hapo. Majibu ni jambo la huzuni sana, kwa sababu tunataka tuongee maneno yenye yako bayana, sababu kuna katiba. Hakuna mahali lazima tuongee kijana apigwe risasi, iko katika katiba. Tunawashauri sababu naibu aliyekuwa waziri mkuu ako na mawakili wengi sana, na pia tunajua rais pia ako na wakili wengi. Kitu la maana tunataka wafanye ni wakumbuke katiba. Mzee alipigania hii katiba na alikuwa mstari wa kwanza. Ule mstari alikuwa mstari wa kwanza kupigania hii katiba, ameisahau. Ambaye aliyekosa kupigania hii katiba ndio wanatufinyilia zaidi. Tunawakumbusha wasome katiba. Hakuna majadiliano mengine tunataka. Hakuna.
Asante. Nipate kauli yake Mshanga, naambua muda haunasi, lakini tutarejea baadaye. Kwa kifupi tu, hii inamaanisha nini kisheria endapo rais atasema kwamba wapigeni risasi ama viongozi wanasema kwamba wapigeni risasi muwaue wale ambao ni wahalifu wa maandamano? Kisheria je, inamaanisha nini? Polisi waendelee kufuata katiba ama ile amri ya rais ni mwisho?
Majibu, kuna kitu ambacho kinaitwa unlawful order. Na ukipatiwa an unlawful order, si lazima ufuate an unlawful order. Na sheria imesema vizuri, pahali ambapo polisi ama wale walinda usalama wanafaa kutumia bunduki ama wanafaa kupiga risasi. Na pia hawafai kupiga risasi eti ni kumuua mtu. Kikatiba ama kisheria kuna vile vipengee ambavyo vimepatiana ile mikakati ambayo inafaa kufuatwa. It should be a last resort. It should not be the first resort in law. So by virtue of the president saying that people ought to be killed by going for demonstrations, a right that they have under Article 37, a right that they have under international law, that is completely out of order, and that is an unlawful order.
Asante. Naambua anafaa kuwapeleka mapumzikoni kidogo, lakini kuna mengi ya kujadili. Baada ya mapumziko tutajadili mengi, hasa pia katika sekta ya elimu. Shule zinaloa kwenye madeni hazipumui tena, na kuna taarifa pia ya mkaguzi wa hesabu za serikali anasema kwamba kuna zaidi ya shule 10 ambazo ni shule hewa zilipatiwa pesa pale kwenye mgao wa bajeti lakini hazipo. Tutapata majibu ya zile shule ni za nani kama zipo, na pia zile hela kama hazipo zilikuwa zinaenda wapi. Naitwa Majibu, na majibu zaidi ni baada ya mapumziko mafupi.